Bwana, tuko na moja ya mashabiki ndakindaki kweli kweli wa Simba Sports Club GB 64, mwenyewe upenda kujiita mwanaharakati. Bwana, mambo vipi kwanza?
Bwana Fe, tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Bwana, Chama rasmi ametambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans. Nakumbuka mara ya mwisho ulisema kwamba Chama akicheza Young Africans basi wewe unahamia Azam. Tunataka kuthibitisha kauli yako ambayo ulizungumza.
Mshabiki au mwanachama wa Simba au Mtanzania mpenda mpira, kama amenisikiliza kauli yangu atakuwa amenielewa. Sawa, ile ni akili ya kazi. Imetumika akili ya kazi katika kuwaweka wana Simba wenzangu vizuri. Unajua siku zote wewe kwa mfano unaishi hapa Dar es Salaam, kwenu labda Tabora, sawa, au Mwanza au Bukoba, umeelewa? Baba yako akawa amefariki au mzazi wako au mama yako akawa amefanya nini? Amefariki. Wewe hawawezi ndugu zako hata siku moja kukupigia simu na kukupa taarifa direct kwamba bwana njoo huku mama amekufa au baba amekufa. Lazima utarudishwa nyumbani kisaikolojia. Watu watatumia akili ya ziada, watakwambia tu bwana baba ni mgonjwa au mama ni mgonjwa mahututi, yani amezidiwa sana, njoo nyumbani kuna tatizo. Ukishafika ndo unakutana na nini? Na msiba. Mimi nilikuwa najua Chama takribani mwezi mmoja kabla kwamba Chama ataelekea wapi, ataelekea Yanga. Kutokana na uongozi wetu, kitu unachokifanya sasa hivi ni kusafisha ghala. Unapotaka kuweka chakula kipya, umeelewa, au mazao mapya ndani ya nini? Ndani ya ghala, huwezi ukaingiza tu wakati yale mazalia ya zamani yapo mule mule ndani. Kwa hiyo lazima kwanza usafishe, ufanye fumigation, uue wadudu and then ndio unaingiza chakula kipya ndani ya ghala ambalo liko tupu. Umeelewa? Hapo ndio unakuwa unafanya nini? Unakuwa umetengeneza uhifadhi mzuri wa chakula cha nini cha baadaye. Lakini ukiingiza vile vile wakati wadudu wapo au chakula kile cha zamani kipo ambacho kishapigwa pigwa sawa na wadudu, matokeo yake utasababisha hata kipya nacho kiwe kifanya nini? Kiliwe na wadudu. Kwa hiyo walichokifanya viongozi wa Simba ni kuondoa wachezaji wote ambao waliohusika katika kuihujumu timu katika hii misimu mitatu. Kwa hiyo wameondoa hawa walioletwa sasa, wanaoletwa sasa hivi wanaungana na wale waliobaki wazuri, ndio wanaenda kuijenga Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa bora na imara.
Unasema kwamba Chama aliwahi kuihujumu pia Simba Sports Club. Kwa kauli yako unauthibitisha GB 64?
Ni miongoni mwa wachezaji akiwemo Chama, Enonga, Manula, wote ni wachezaji ambao viashiria vinaonyesha kwamba ndio wachezaji ambao walikuwa wanafanya nini, wanaohujumu. Kwa sababu kukihujumu kitu sio lazima ionekane umechukua pesa. Watu wanaangalia saa the way, sawa, nyuma ulikuwa, past ulikuwaje, sasa hivi ulivyo, na huku tunakotaka kuelekea, je, utaendana na kasi yetu? Ndicho kilichofanya nini kinachoangaliwa. Watu tuliomzoea Chama sio Chama mpira wake huu anaofanya nini, anaocheza. Siku anaweza akaamka vizuri akacheza, siku anaweza akaamua akacheza nini, akacheza hivi. Na wewe wenyewe mfano mzuri umeupata kwa Mwalimu Juma Mgunda alivyokuja. Sawa, mechi 8 zilizobaki Chama alikuwa anamweka benchi na akawa anamuingiza baada ya muda fulani, dakika kadhaa anafanya nini, anampa. Kwa hiyo moja kwa moja performance ya Chama tunayoijua sisi sio hiyo anaofanya nini, anayoitumikia Simba kwa sasa. Na ukitaka kulijua hilo, angalia mechi ya goli ngapi? Goli 5. Wakati tunafanya nini, tunafungwa. Au angalia mechi za dabi zote. Chama ameshacheza takriban dabi kama 10 zinafanya nini? Zinafika na misimu 6 mpaka 7, misimu 6 mpaka 5 ndani ya nini Simba Sports Club. Lakini mwisho wa siku Chama amefunga goli hili, goli moja na ana assist hizi 2. Ambaye Chama huyu huyu kwa mashindano ya kimataifa, yani mashindano ya CAF, ukizungumzia wachezaji watano ambao wana magoli mengi, Chama yupo. Chama amevunja mpaka rekodi ya nani? Ya Mbwana Samatta. Amefikia rekodi ya Mbwana Samatta, lakini anapokutana na Yanga sijui kitu gani kinafanya nini kinachotokea. Ana goli moja, ana assist ngapi? Ana assist 2. Misimu yote 6 alikopo ndani ya nini? Ndani ya Simba.
Kwa uamuzi ambao umefikia viongozi wa klabu ya Simba mpaka sasa, wewe kama shabiki wa Simba umepokea kwa furaha au kwa
Nimeupokea kwa furaha na ninawapongeza sana, yani kwa kazi kubwa walioifanya. Haya ndio maamuzi magumu yanayotakiwa, sawa, viongozi wanatakiwa wafanye nini, wayafanye. Hii Yanga walishafanya huko nyuma, umeelewa bwana? Waliflash Juma Shabani, wakaliflash yani Kibangala. Viwango vyao bado vilikuwa viko vizuri. Waliwaflash kina Mwinyi Ngwale, kina Dante, kina Yondani, kina Juma Abduli, wote walifanya nini? Walikuwa flashed. Mchezaji yoyote, sawa, anapokuwa ndani ya timu amekaa kwa muda mrefu, huwa mara nyingi anaizoea nini? Anaizoea klabu. Sawa, kwa hiyo baadaye unakuta anaharibu hata wachezaji wengine wapya wanaofanya nini, wanaokuja. Mimi naamini kabisa uamuzi waliochukua viongozi wa Simba, sisi kama wana Karume Unstoppable tuko vizuri, wala hatuna shaka kabisa ni uongozi sahihi Wamefanya vitu sahihi kwa muda sahihi na kwa wakati sahihi katika kuijenga Simba iliyokuwa imara.
Bana, umeshuhudia pia mapokezi ya Chama klabu ya Young Africans waliofanya leo, wanabandika mabango kule. Wewe kama shabiki wa Simba umelipokeaje pia?
Hizi ni dalili za timu ndogo. Timu ndogo ndizo zinavyofanya. Wewe jiulize, kwani Simba ashachukua wachezaji wangapi ndani ya Yanga tena wakiwa wanahitajika? Simba washamchukua Gadiel Michael. Wakiwa Yanga wanamhitaji, anatoka kucheza AFCON, Simba wakambeba juu kwa juu. Simba washamchukua Haruna Niyonzima wa moto mpaka Yanga wakachoma jezi za Haruna Niyonzima. Simba wameshamchukua Bernard Morrison ambao kilikuwa kipenzi cha wanayanga. Kipindi kile wanamwimba anakanyaga mpira, sio anatembea juu ya nini? Watu wakamwambia sasa huo mpira atakuja kukanyaga wapi? Atakuja kukanyagia Simba. Kesi zilidumu ndani ya wiki ngapi? Wiki tatu. Umeona, ndani ya TFF. Na hakuridhika maamuzi yaliyotoka pale, akaja akachezea Simba akapeleka kesi wapi? Kasi. Umeelewa? Bernard Morrison Simba uliwaona waliweka mabango. Simba kachaifunga Yanga goli 5-5 ngapi? Simba kachaifunga Yanga goli 4-4 ngapi? Lakini mwisho wa siku Simba wabandike mabango kwa sababu Simba ni timu kubwa. Yanga vitu vingi kwao ni vigeni. Na walikuwa wanamhitaji Chama kwa muda mrefu. Yanga walimhitaji Chama misimu mitano nyuma. Kila mwaka walikuwa wanamsajili Chama. Kwa hiyo kwa sasa hivi msimu wa sita baada ya Simba kuachana naye, mkataba umeisha. Mkataba umeisha jana wa Chama. Kama Simba angekuwa wanamhitaji Chama wasingemwacha mpaka afikie deadline ya nini? Ya mkataba. Ina maana Simba, viongozi wa Simba wamechukua maamuzi yenye busara, walikuwa hawana mpango na nini? Na Chama, isipokuwa sisi sasa wenye sauti kuu kwa mashabiki ndio tulikuwa tunawaweka mashabiki sawa ili waweze kutulia, kufanya uongozi utulie, ufanye harakati zake za uchaguzi wakiwa hawana migogoro ya aina yoyote. Lakini kama mtu kama GB 64 na watu takribani milioni kadhaa nyuma, ningesema kwamba kweli Chama ameondoka kwa kipindi kile, uongozi usingekuwa katika resting position. Ndio maana niliwaambia na nikawaambia kama watamwacha Chama basi mimi nitaenda wapi? Nitaenda Azam. Lakini mimi nipo Simba na siwezi nikashabikia nini? Azam. Ile ni akili ya nini? Akili ya kazi. Ile ni psychological treatment kwa wana Simba ili watulie, wauache uongozi ufanye kazi yake. Na kweli uongozi ushamaliza usajili na sasa hivi tunaanza kutangaza. Na tayari leo saa 1 kuna mtu mkubwa anakuja kuliko nani? Kuliko Chama.
Yaani ampoi.
Saa 1 hatupoi. Wao wametupia asubuhi, saa 12 sisi tunatupia jioni, watu washashiba, washalala, washafanya shughuli zao, washatafuta hela. Umeelewa? Kuna chuma kinatangazwa leo saa 1. Chuma ni kikubwa kuliko nani? Kuliko Chama. Na ukiangalia historia ya Chama, ndio mchezaji ambaye alotulostisha kutoka robo finali kwenda nusu finali misimu yote minne. Ni Chama huyu huyu. Umeelewa?
Kawarusisha kwenda?
Kwenda nusu finali ni Chama huyu huyu. Mechi na Wydad, kwani aliopiga penalti ni nani? Si Chama. Umeelewa? Yeye na Mkude wote wawili waliotulostisha tusiende nusu finali, yeye na Mkude. Mkude alitulostisha mechi na Orlando. Chama alitulostisha mechi na nani? Mechi na Wydad Casablanca. Umeelewa? Na hata uchezaji wake ulikuwa unaisababisha Simba ikabike kirahisi. Umeelewa? Kwa sababu mtu kumsoma Chama ni rahisi, kwa sababu watu wote wanacheza wanamzunguka nani? Chama. Na Chama ndio alikuwa anasababisha makocha ndani ya Simba washindwe kufanya nini? Kukaa, kwa sababu makocha itabidi wafuate mfumo wa Chama, sio Chama afuate mifumo ya nani? Mfumo wake ni mmoja tu, kwamba watu wamzunguke, zipigwe pasi fupi fupi. Lakini Simba inayokuja ni Simba ya kukimbia. Mimi naamini kama Chama asingekuwepo, hata Robertinho asingefanya nini? Asingeondoka. Tumempoteza Zoran Maki kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Chama. Zoran Maki aliongea kabisa kwamba Chama no ball, simuhitaji, lakini mashabiki wa Simba kwa miamko yetu tulipiga kelele, matokeo yake uongozi ukaachana nani? Na Zoran Maki. Vile vile hata ukija Robertinho alimkataa Chama mechi na Mbeya City, wanachama mashabiki tukapiga kelele majukwaani, matokeo yake mwalimu akarudi akamfanya Chama kuwa kipenzi chake. Lakini mwisho wa siku tunaielekea timu wapi? Kwa hiyo Chama ni chanzo cha kuondoka kwa makocha ndani ya nini? Ndani ya Simba, kwa sababu makocha wanafuata mfumo wa Chama. Sawa, yani Chama anavyocheza sio kwamba Chama afuate mifumo ya mwalimu inavyofanya nini, inavyotaka.
Unaweza kusema kwamba ufalme ya Chama uliokuwa ndani ya klabu ya Simba unaotegemea kuona upande wa pili wa Young Africans?
Siwezi kwenda kuona kwa sababu kule tayari kuna Aziz Ki. Umeelewa? Kule kuna Pacome Zouzoua. Kule kuna Yao Kouassi, kuna Maxi Nzengeli, kuna Mudasiri, wote wana falme zao ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Mimi ninachokiona kule kuna wamekaribisha contradiction ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Kwa sababu Chama hawezi kucheza bila kuwa mfalme. Yaani Chama anahitaji kuimbwa, asifiwe ndio afanye kitu. Umeelewa? Na kina Pacome nao vile vile watahitaji kuimbwa, wasifiwe ndio wanafanya. Ngoja nikupe mfano. Unaikumbuka Real Madrid ya kina Ronaldo de Lima? Ilikuwa na Ronaldo de Lima, ilikuwa na Luis Figo, ilikuwa na kina Roberto Carlos. Umeelewa? Hawa kina Dina Zinedine Zidane, Zizou, Magalacticos watupu. Lakini je, jiulize hili Real Madrid ilifanya nini? Nenda PSG, Iangalie PSG, kushoto yuko nani? Yuko Neymar, katikati yuko Messi, kulia yuko nani? Yuko Mbappe, kuna Rabiot. Iangalie hii PSG kwenye UEFA Championship ilifika wapi? Iliishia 16 bora. Kwa hiyo kuwa na Magalacticos sio kwamba unaweza ukaenda kufanya nini ukapata good performance. Inawezekana hawa Magalacticos wakawa wanategeana kwa sababu viwango vya mishahara vinafanya nini? Vinatofautiana. Huyu ataona mwenzangu analipwa hivi atafanya yeye. Pacome, Azizi atafanya. Chama, Azizi atafanya. Azizi anakuambia Chama atafanya. Kila mmoja atakuwa anamtegea mwenzie. Mwisho wake nakupa miezi hii, Chama watakuja kumtukana mashabiki wa Yanga kwenye hizi media.
Lakini sasa hivi wanamuimba na wanabandika mabango.
Kuimba sio tatizo, watakuja watafanya, watamtukana. Hata sisi watu wa Simba si tulimwimba Miquissone wakati anarudi. Mwisho wa siku. Umeelewa? Mwana Simba unatakiwa ustuke. Kwa nini wachezaji bora hawa wanaachwa? Maana yake hawa sio watu, watu wanasafisha gala, na sio kwa wachezaji. Gala linasafishwa, kila aina ya mdudu atatoka ndani ya gala ili tuweze kuingia zilizokuwa mpya. Umeelewa? Sio wachezaji tu. Maana yake hapa kuna viongozi walianza. Umeelewa? Kuna viongozi si walianza. Sasa kama Try Again alijiuzulu ndani ya Simba kupisha Simba mpya ijengwe, Chama nani? Umeelewa? Kuna wapishi. Umeelewa? Kuna wahudumu wa timu, wafanyakazi wa timu wote. Fagio linapita, lile ni fagio la chuma. Mo anasafisha nyumba yake. Umeelewa? Yaani baba amerudi nyumbani. Baba anapotaka kurudi nyumbani, mama lazima asafishe nyumba. Kwa hiyo nyumba inasafishwa ili baba aingie. Umeelewa? Na nina imani kwa sababu baba amerudi tutakula chakula bora, kwa sababu baba akiwepo nyumbani siku ya Jumapili ndio chakula kinalika kizuri. Umeelewa? Leo wewe unampigia pigia kelele Chama, mwanachama wa Simba unampigia kelele Chama. Mshabiki wa Simba unapiga kelele kuhusu Chama. Chama nani? Wameondoka wangapi? Wamepita kina Hamis Tobias Gagarino, kina Haruna Moshi Boban, kina Patrick Mafisango Mutesa, wamepita Simba, kina Bo Jagra Marota Soma, Edward Chumila, John Makelele, Rafael Michael Nylon, wote wamepita ndani ya Simba. Patrick Suzu kaka yake ambaye alosababisha Chama aje huku na aliondoka Simba, na tulikuwa tunamuimba Chama nani? Umeelewa? Sasa hivi tunaleta Joshua Mutale, tunaleta Sentafu ya Chipolopolo, wanakuja hapa. Chama akibaki wale wa Zambia wenzia atakuja atawaharibu na hawa. Kama alivyomharibu nani? Kama alivyomharibu Moses Phiri. Moses Phiri ameharibiwa na Chama. Migomo yote ilikuwa inasababishwa na Chama. Chama ndio chanzo cha migogoro yote ndani ya Simba. Umeelewa? Ndio maana viongozi wamechukua maamuzi ya busara kumuondoa Chama. Katika sehemu ambayo viongozi wa Simba wamenikosha ni hili, kumuondoa Chama ndani ya Simba, kumuondoa Inonga ndani ya Simba, kumuondoa Saido ndani ya Simba. Kwa sababu mikataba yao inalazimisha lazima nicheze. Umeelewa? Ndio kipengele alichokuwa anakitaka. Sasa wewe unachezaje wakati tayari kuna mtu anaitwa Pokou anakuja? Umeelewa? Kuna mtu anaitwa Mukwala anakuja. Leo siku kuna mwamba kutoka Chamazi anaingia. Sasa wewe unalazimisha kwenye mkataba wako wewe lazima ucheze. Akaambiwa bwana nenda. Umeelewa? Kama Saido alikuwa na force, lazima mkataba wake lazima acheze. Na ndio maana watu tulikuwa tunapiga kelele, lakini mwisho wa siku kumbe mkataba ndio unawabana viongozi wa Simba walioingia na nani? Na Saido. Lakini si huyo, mkataba wake umeisha, akafanya nini? Ameondoka. Kwa hiyo na Chama alikuwa na force mkataba kama wa Saido, kwa sababu anajua kinachojiri ndani ya Simba ni kitu gani. Kinachojiri ndani ya Simba, Chama lazima akae benchi. Wewe una angalia zile sajili ni miaka 25 kuja chini. Leo unapomzungumzia Mukwala ni 24 years old. Umeelewa? Unapomzungumzia Pokou ni 23 years. Unapomzungumzia mtu anaitwa nani? Philip Mpanzu. Mpanzu unazungumzia ni miaka 22 23. Unapozungumzia Chasambi miaka 21 20. Unapomzungumzia nani? Karabaka ni miaka 20. Unapomzungumzia Sebarua miaka 20. Unapozungumzia Shemaloni Shondo miaka 23. Unapozungumzia kitasa kinachokuja cha Chipolopolo miaka 24. Unapomzungumzia Ayubu Lagled nyuma ni miaka 23. Unapozungumzia Hussein Abel ni miaka 22. Unapozungumzia Ali Salim miaka 21. Umeona timu hiyo? Mtafutie mchezaji mkubwa pale ndani. Baba yao pale mkubwa mkubwa kabisa atakuwa Ngoma, miaka 29 anaitafuta 30. Ndio mtu mzima aliyeachwa akae awalee watoto. Unapozungumzia Kanuti miaka 27. Unapomzungumzia Zamiru miaka 28. Yaani age ya wachezaji wa Simba inatakiwa 30 kushuka chini. Kwa wale malegend waliokuwepo kina Shomari Kapombe, kina Chabalala, lakini wale wapya walioingia wote ni 25 mpaka 20 mwisho.
Ndio timu ya Simba inayojengwa kwa sasa. Ni timu ambayo itafuata ethics za mpira, kwa sababu ethics za mpira duniani sasa hivi ni vitu vitatu: time, space na kitu kinachoitwa commitment. Commitment ndio utatimiza hivi vitu viwili, yani space na time. Matumizi ya nafasi, utengenezaji wa nafasi, uzuiaji wa nafasi. Matumizi ya muda, unakaba saa ngapi, unashambulia saa ngapi, unachezea mpira saa ngapi. Kikubwa hapa ni commitment. Kujitoa. Kujitoa kunahitaji umri, kwa sababu kuna wachezaji akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Hawa hawawezi kuwepo ndani ya Simba. Nawaambia watu wa Simba na wanachama wa Simba watulie, tunywe mtoli, alafu nyama tutazikuta wapi? Chini. Uongozi umetulia na umetusikiliza, unafuata kila kitu. Uongozi wetu umeshakuwa sikivu. Uongozi leo tumepiga kelele kuhusu swala la wanachama, tayari kadi za wanachama zinafanya nini? Zishafunguliwa. Uwekezaji watu tayari. FCC wanasema tushamalizana na Simba, uwekezaji wa Simba uko njiani. Katiba ndio ilikuwa ina amendment ile katika maboresho ya tarehe 21 tayari katiba ishatoka ya 2024. Tunataka nini wana Simba? Kwa hiyo Simba inatengenezwa Simba iliyokuwa bora kuanzia kwenye katiba mpaka kuja kwenye nini? Kwenye kikosi.
Bana, unaiona Simba mpya mara baada ya fagio kupita, fagio la chuma.
Kaka, hivi wewe nishakwambia huwezi ukaingiza mazao mapya. Yaani kipindi cha mavuno kimefika. Mkulima akishavuna hawezi akaingiza kwenye ghala mpaka asafishe ghala lake. Kwa sababu kwenye ghala kuna mahindi inawezekana yamebakia na wadudu, yameshaliwa na wadudu. Ukitia mapya ukichanganya na yale, na haya yataliwa na wadudu. Sasa ili yasiliwe na wadudu, kwanza safisha ghala. Ndio hii tunasafisha ghala. Jiulizi, hivi Chama na Inonga nani ambaye mchezaji bora aliyofanya vizuri kwenye AFCON? Si Inonga. Sasa jiulizi, Inonga ameachwa, Chama anaachwa, yeye nani? Kama Inonga ameondoka, mwana nusu fainali wa AFCON, mchezaji aligombania nafasi ya tatu ambaye anamweka bench, beki wa lile ya Ufaransa Ligi 1, anakaa bench anacheza Inonga. Lakini Inonga akapoa sense, watu wamemuuza kwa hasara. Kaachwa Jose Luis Miquissone. Ameachwa Saido ambaye ndio top scorer wa timu misimu miwili mfululizo. Sasa Chama nani? Who is Chama? Chama tulimnunua sisi. Watu waliokuja sasa hivi kamati ya usajili ndio kamati iliyomleta Chama, na hao ndio waliokuja kumuondoa Chama. Sasa tatizo liko wapi? Mafia. Magoli ndio walioenda kumleta Chama Zambia, na Magoli ndio waliokuja kumuondoa Chama. Ina maana kuna vyuma vinafanya nini? Vinaingizwa. Simba haijawahi kufeli chini ya Mo. Umeelewa? Chini ya Mo Dewji, yani mwenyekiti wa bodi, Simba haijawahi kufeli. Misimu minne, makombe yote manne tumechukua. Na msimu huu nakwambia Yanga msimu wako umeisha. Na huyu huyu Chama atatukanwa matusi. Kwanza sasa hivi ukiangalia followers wasanza kusuka kwenye Instagram yake.
Mashabiki wa Simba ndo wanaondoka.
Simba tunatisha. Umeelewa? Na hapo ndo hatujahakikisha, kwa sababu na ndio maana anaogopa Chama, anaogopa kutoa vitu vya Simba. Akitoa vitu vya Simba, akiprove kwamba kweli nimeshaondoka Simba, akitoa vitu vya Simba, followers wanabakia 20,000 mle ndani. Umeelewa?
Kwamba akifuta picha za Simba
Akivuta tu followers wote wamefanya nini? Wamekwisha. Ndio Simba tulivyo. Simba ndo tunaongoza kwa followers. Simba tuna followers kwenye Instagram milioni 6.2. Yanga wana followers milioni 3.1. Umeona tofauti nusu kwa nusu. Yaani tumewazidi nusu ya. Sasa unavyofikiria watu wangapi wa Simba walikuwa wanamfuatilia Chama? Akivuta tu biashara yake imeisha. Si umeelewa?
64.
Si umenipata?
Na mashabiki wa Young Africans wanaongezeka pale wa Young Africans.
Ehe. Wataongezeka.
Wa Young Africans wanaongezeka.
Wanashindwa kuongezeka kwenye timu yao. Timu yao mpaka leo ina milioni 3, nao waongezeke. Wataweza kwa hili la Chama?
Wanaweza wakafanya jambo kwa.
Simba ni kitu, si umeona Manara? Kaangalia followers wa Manara wakati uko Simba, alafu kaangalia followers wa Manara wakati uko Yanga. Umeelewa? Yaani kudrop lazima udrop. Umeelewa? Simba ni timu inayotengeneza CV za watu, inayokuza CV za watu. Leo naniangalia mimi GB nimekuzwa kwa sababu ya Simba. Ningekuwa nazungumza Yanga ningekuwa hivi.
Kumbe hata usingekuwepo hapo.
Umeelewa? Simba sio timu ya kawaida. Umeelewa? Na viongozi wa Simba ni viongozi wenye busara. Wameona kabisa bwana, hawa ndo wanaotusababisha sisi tupigiwe kelele na mashabiki wetu. Jamani nyewe nendeni. Fagio ndo maana limepita, watu wanaleta vyuma vingine, tunatengeneza Simba bora yenye wachezaji vijana wenye umri mdogo wanaoweza kutoa good commitment katika kukimbia, katika kuipambania nini klabu yetu. Unapokuwa na mchezaji ambaye alokaa kipindi kirefu ndani ya timu, huyu kwanza kutengeneza migomo kuanzia ni rahisi. Migomo mingi ilikuwa inaanzia kwa nini? Kwa Clatous Chota Chama. Lakini kwa sasa gala limesafishwa, hakuna pale, wamebakia wenyewe tu wakuu pale, Shomari Kapombe na Chabalala ndio watu wakubwa.
Sasa wewe kama Manula kapoa sense. Manula naye sense inakuja muda wote. Tunampeleka Azam kwa mkopo. Sasa wewe ustuki, Simba inajengwa ni Simba ya aina gani? Leo mwana Simba una chakula chakula kwa sababu ya Chama. Wewe unajua wanaokuja.
Wanakuja ni baraza hivi.
Umeelewa? Wanaokuja unawatambua.